Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baadi. Tuko hapa katika eneo la Bura ambalo liko katika sehemu ya Tana River, na tuko hapa kwa ajili ya kuja kuanzisha mradi wa uchimbaji wa kisima katika msikiti ambao uko kando na sisi kidogo, ambao kwa baada ya muda mchache tutakwenda kuona inshallah. Project hii ya uchimbaji wa kisima imesimamiwa na ndugu yetu kutoka Canada akishirikiana na mke wake, na tayari ametutumia 125,000 ambazo hivi sasa inshallah tutamkabidhi Ustadh Hussein hapa. Na gharama ya uchimbaji wa kisima mpaka kumalizika ni 150,000, lakini alhamdulillah ndugu yetu huyu akishirikiana na mke wake tayari ametutumia 125,000. Ni amana kutoka kwa ndugu yetu akishirikiana na mke wake kwa ajili ya uchimbaji wa kisima katika eneo hili karibu na msikiti ambao kwamba uko mbele yetu inshallah.
Inshallah.
Inshallah khair.
Nashukuru nimepokea.
Changamoto ambazo ziko katika eneo kama hili inshallah tutawasikia wazee wa hapa watatueleza ni changamoto gani ambazo kwamba ziko katika eneo kama hili.
Kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala
Endelea tuendelee.
ametujalia kufika sehemu kama hii ya Bura Tana, sehemu ambayo watu wana shida nyingi sana, na tumetembea takriban masaa 6 kufika mahali kama hapa. Njia yote hiyo ni njia ya kuwasaidia wale ambao kwamba muhtajin, wanahitajia kusaidiwa msaada wa maji. Inshallah taala niko na ustadhi wangu Ustadh Muhammad Abu Shuraim kwa kufika sehemu kama hii na kuwa na subra na kuweza kunifata mpaka sehemu hii tulipofika. Inshallah taala namwambia karibu sana, hawa ndio muhtajin ambao wanahitajia msaada kutoka kwenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibuni sana wageni na poleni sana kwa safari ndefu sana ambayo kwamba mmeacha shughuli zenu kwa sababu hakuja kuona wale ambao kwamba wako na shida. Ukiangalia hapa unakuta kwamba kuna watoto, unaangalia jinsi walivyo, ukituangalia sisi vile tulivyo, hasa madhumuni ni kwamba shida ya maji hapa imetulemea sana katika kijiji hiki. Hapa tuko na vijiji vinne ambazo hizo vijiji makazi sehemu yao ambao kwamba wanaweza kufaidika ni hapa, kwa sababu tunakuanga na sehemu ambayo kwamba ya kufanya ibada ya siku ya Ijumaa, wote wanahudhuria hapa, wanategemea maji sehemu hizi. Kwa hivyo tunaomba shirika vile mlikuja mjaribu kutusaidia katika hivi vijiji, tujaribu kuona kwamba hali ya maji itakuwa mzuri. Tuko pia na shule hapa, wanafunzi wanapata shida ya maji. Maji kutoka mahali tuko ni karibu kilomita 4 kupata maji mahali tunafaidika maji. Kwa hivyo hapa ni mbali sana. Pia vile vile tuko na shida msikiti hapa. Unakuta msikiti wetu vile ulivyo, uko katika hali ya shida sana. Tuko na vijana ambao kwamba na wasichana wanasoma madrasa, madrasa hatuna. Watoto wanasoma shuleni. Siku ambayo kwamba weekend ndio wapate kwenda kusoma madrasa huko, siku kuna shule hakuna vile ya kusoma. Kwa hivyo vile shirika mlikuja pia, kama mko na msaada huo ambaye ya kujenga msikiti, msaada wa kujenga madrasa, pia mtuangalie. Tunaomba tafadhalini, Mwenyezi Mungu atawabarikia inshallah. Kuna wazee wangu pia, kama kuna mtu anaweza ongeza, kuna ustadhi, huyu ni ustadhi wa madrasa ambaye kwamba yeye ndo anafundisha madrasa, mimi ndo nawakilisha kama imamu hapa. Pia kuna chairman wa madrasa huyu bwana Ibrahim yuko hapa wa msikiti, ya chairman wa msikiti ako hapa, tunashughulika vile ilivyo. Sehemu tulipo ni sehemu ya Buratana ambayo kwamba ni Tana River County. Tuko sehemu ambayo kwamba inaitwa Nanigi location, ambaye kijiji kinaitwa Subo. Mahali ni msituni sana, ni mahali ambapo kwamba watu wako na shida sana. Si karibu na town, tuko mbali sana na town. Na kupata yani ufadhili si rahisi hivyo. Kwa hivyo tunaomba sana ile shirika vile limeingia hapa, Mungu atawasaidia tupate kufaidika. Watu wako area hii wote ni Waislamu.
Alhamdulillah.
Wote ni Waislamu.
Takbir.
Allahu Akbar.